Ni miaka 79 tangia kanisa la Africa Brotherhood kuanzishwa, viongozi, waumini wakikusanyika katika kanisa la EKIC Mitaboni kuadhimisha sikukuu ya kanisa. Maadhimisho hayo yakiongozwa na askofu mkuu wa kanisa la ABC aliye pia mwenyekiti wa kitaifa wa baraza la makanisa NCCK Dr. Timothy Ndambuki, aliyesema kuwa kanisa lina mengi ya kujivunia, mengi ambayo yameweza kuafikiwa.
Practicing what we call inclusive leadership, because that is what entails in our new constitution. Inclusive leadership, so that the church may not remain as Ndambuki's or someone else, but should be your church. We want to own the church. We want to minimize dictatorship. We want to be a participatory church where ideas come from the masses to be examined, to be approved, and to be implemented. And that is where we are.
Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki akisema kuwa ndoto ya waanzilishi wa kanisa limeweza kuafikiwa, akisema kuwa kanisa la ABC halitaenda kando na maono na malengo yanayotaka kuafikia, wakifuata maandiko takatifu ya enendeni kote ulimwenguni mkauhubiri Injili.
And we are becoming what we are. One, on self-reliance. We are self-propagating of the gospel. We are self-financing. And we are self-supporting. Hizo tatu ni za maana sana. Na tunajikumbusha ili in our ministry, even those church ministers, kuanzia local church to the top, tujue. And I want to pause and thank our congregationers. Watu wa ABC ni waaminifu sana.
Askofu mkuu aidha akidokeza baadhi ya maendeleo yaliyoafikiwa tangia kuanzishwa kwake, maendeleo katika sekta ya elimu kupitia chuo cha EKIC na mashule mengine yaliyo chini ya mwavuli wa ABC, maendeleo kupitia kwa shirika la uwekezaji wa ABC Sacco, runinga ya Undugu TV na mengineyo.
Wakati tunaongea juu ya holistic ministry, ndio sababu wazee wetu walisema tutaangazia mambo kadhaa ambayo ni ya muhimu. Jambo la kwanza, walisema wataendelea kuhubiri Injili ulimwenguni kote, na ndio sababu ile benchi yetu tunavaa hapa inatukumbusha, is a constant reminder that we have been sent to a mission. Kwa hivyo hiyo mission tunaenda kufanya nini? To preach, to teach, to transform lives for better and for the heavenly kingdom.
Kanisa la ABC linajivunia maendeleo mengi yaliyoweza kuafikiwa, kanisa likiwa na maono ya kuendeleza kanisa wanayotarajia kuafikia katika miaka ya usoni, haya yote yakiisaidia kanisa la ABC kuendeleza lengo la kuhubiri Injili kote duniani. Dennis Mwendwa, Undugu TV.